Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Hello, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? Bana, leo tumepata nafasi ya kuzungumza na moja kati ya memba wa Kiben Ten. Huyu bwana ni yule binti ambaye mamake na babake waliuliwa kutokana na mali ambazo bi mkubwa wetu aliyekuwa akimlea Kicheche alikuwa anazitaka. Lakini kwa kuona mbona hizi mali kaa pia nitazikosa, akaona bora na ubinti kabisa ammalizie. Huyu ni Belina, tuko naye hapa, tutazungumza naye mawili matatu, lakini pia tutapata nafasi ya kumfahamu zaidi kutokana na zile kazi ambazo amewahi kuzifanya. Tupata nafasi ya kumuona, naweza nikasema mara moja kwa Madebe Lidai. Imekuwaje leo tena yuko kwa Kicheche, lakini pia hapa nilipomkuta inakuwaje? Tutazungumza naye vingi zaidi. Mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Belina Sale.
Kama na hiyo Belina ni jina lako halisi kabisa.
Ndio jina langu.
Okay, si tukajua bwana ni jina la kuigiza.
Hapana, ndio jina langu.
Okay. Sawa, Belina ni mtu wa wapi?
Mwanza. Ni Msukuma.
Wasukuma. Wasukuma bwana, Wasukuma wanavaa bling bling. Wasukuma. Na wewe Msukuma wanavaa bling bling.
Ah, sipendeleagi.
Kuna moja ambayo niliona, kuna interview moja niliona wanasema Wasukuma kwa wanawake weupe wanatoa ng'ombe nyingi sana tofauti na wanawake weusi. Kwa mfano tukikutazama wewe, unahisi watatoa ng'ombe ngapi?
Mimi sio mweupe ila ni mzuri. Kwa hiyo ng'ombe lazima zitahusika.
Ngapi? Kwa makadirio.
Kwa makadirio hata 30 hivi au 40.
Kwa kumbe weupe wanatoa ng'ombe nyingi zaidi, ila ukiwa mzuri zinaongezeka zaidi.
Zinaongezeka, zinalipa ng'ombe hapo, unanionaje?
Kwa maana baba atapata ng'ombe nyingi sana nyumbani.
Lazima atapata nyingi tu.
Okay, sawa. Ulitokea nyumbani Mwanza lini ama ulizaliwa hapa hapa Dar es Salaam ukakulia hapa?
Nimezaliwa hapa hapa Dar es Salaam, nimekuwa hapa hapa Dar es Salaam, ila Mwanza nilienda tu.
Okay, upata nafasi ya kwenda tayari.
Nilienda Kisesa.
So, ni Mwanza sehemu gani? Bwana, watu wangu wa Kisesa, niko na dada yenu hapa. Tunapiga naye story mbili tatu kuhusiana na swala zima la maisha. Tuko naye hapa Belina. Okay, tukimzungumzia Belina, tukimzungumzia yule wa Kicheche, alafu tutakuja huyu wa kwa Madebe tuliyemuona na hizi kazi nyingine ambazo Belina aliwahi kuzifanya. Tukianza kwenye Kicheche. First time unapewa nafasi au unapigiwa simu unaambiwa bwana utaenda kuigiza na Kicheche. At the way you know Kicheche ni mtu mkubwa na anafanya vizuri sana kwenye industry ya comedy. Ilikuwaje?
Yaani kabla ya Kicheche nilikuwepo.
Okay.
Kuna baadhi ya clip tulicheza cheza, alafu walivyosafiri kwenda Kongo na mimi tukaacha. Yaani nilikuwepo nyumbani.
Okay. So ulikuwepo before ya hii Kiben Ten ambayo imekufanya umeng'aa zaidi.
Walivyorudi Kongo ndo wakacheza hii Kiben Ten, wakanipigia simu kuniita, nikaenda nikashiriki.
Okay. Tuizungumzie hii kabla ya kusafiri kwenda Kongo kwanza. You said it. Ulishawahi kufanya clip ngapi za Kicheche? Yaani umeanza kuwa na mawasiliano nao na kuanza kufanya nao kazi clip ngapi?
Kwenye clip nilizohusika kama 6 hivi.
Okay. Na first time wanakutafuta unaambia bwana unatakiwa ufanye kazi na Kicheche, ilikuwaje?
Walinipigia tu simu, Belina njoo kesho kuna kazi, nikaenda.
Kwa mlikuwa mna mawasiliano ama hakukuwa na mawasiliano, kuna mtu ndo ambaye aliwaunganisha between wewe na Baba Asma?
Hapana, mawasiliano tulikuwa nayo.
Okay. Kwa maana kulikuwa kuna mawasiliano before hamkuanza kufanya hizi kazi zote sita za mwanzo na mpaka hii ya Kiben Ten.
Mahusiano yameanza hapo, yani yalianza nyuma.
Ndio nataka hayo ya nyuma sasa ili mtazamaji ajue mlikutana vipi. Kwa sababu Kiben Ten sijui Kicheche sio mtu wa kukutana naye tu pap na ukapiga naye story. No. Ni mtu ambaye kuonana naye ni ngumu. Ni mtu ambaye ukimtaka labda umfate meneja wake. Ilikuwaje kuwaje mpaka nyinyi mkawa mna hiyo bondi ya kufanya kazi pamoja kwenye hizo clip sita mpaka mkaja huku? Yaani nataka kuianzia hapo.
Hiyo ilikuwa hivi. Rafiki yangu yeye ndo alikuwa anafanya kazi na kina Kicheche.
Okay.
Akaniambia mimi twende ninapofanyia kazi mimi. Kwa hiyo kwa sababu sanaa naipenda na nilikuwa naona kazi zao, kifupi mwenyewe nilikuwa natamani kufanya nao kazi.
Okay.
Kwa hiyo alivyoniambia nikawa faster tu, nikamuitikia tukaenda.
Okay.
Ndio tulivyoanza kukutana hapo. Na tulivyoenda kule nashukuru Mungu, meneja Kicheche wote walinipokea kwa mikono miwili.
Okay. Mara ya kwanza kabisa.
Mara ya kwanza kabisa alinipeleka rafiki yangu.
Kwa alikupeleka rafiki yako. Sawa sawa. Na rafiki yako bado yuko kwa Kicheche mpaka muda huu?
Hapana, yeye sasa hivi hayupo, anaishi Kongo.
Hayupo Tanzania kabisa.
Yupo Tanzania yeye.
Okay. Sawa. Baada ya kukupeleka for the first time sasa umepata nafasi ya kwanza kufanya kazi na Kicheche, ilikuwaje? Kwa sababu unajua kuna ile Huyu mtu namkubali sana na zake, lakini nimepata nafasi ya kufanya naye kazi, lazima kutetemeka kidogo iwepo, kuwa na wasiwasi, kuwa excited baada ya kumuona for the first time. Ilikuwaje? Tunatamani kupata experience yako upande wako.
Kiukweli mimi niliona kawaida tu, kwa sababu yani kiufupi niliona tu kawaida. Na mimi kitu ambacho nilikuwa najali kwamba nimefika pale, nilikuwa naomba Mungu anipokee, na kweli dua langu likatika, wakanipokea.
Okay.
Wamenipokea vizuri, sijaona tofauti wowote na wala sijapata tabu yoyote kiukweli.
Okay. Na mkaanza kufanya kazi.
Na tukaanza kufanya kazi.
Sawa. Baada ya kupata sasa kuambiwa bwana Kicheche anataka kusafiri kwenda Kongo, ilikuwaje upande wako? Kuna baadhi ya watu walihisi kazi ndio imeisha kabisa kwa sababu kusafiri kwenda nje ya nchi ni ngumu kidogo kwa watu ambao wanategemea mfuko wako. Ilikuwaje kwa upande wako baada ya kuambiwa hivyo?
Kiukweli watu, maana tulikuwepo wengi. Baadhi ya watu wengi walikata tamaa, walijua tena kwa vile ameshaondoka na kazi itakuwa imeisha.
Imeisha.
Lakini kwa sisi wachache ambao tulikuwa tunaipenda sanaa, tuliendelea kubaki na tukacheza baadhi ya movie ambapo yeye alikuwa hayupo. Mwisho wa siku tunajua tena bila bosi hakuna kinachowezekana. Mwisho wa siku tukatawanyika, lakini akaahidi nikirudi nitawaita. Na kweli alivyorudi akatuita.
Na wote mkaingia kambini.
Na wote tukaingia kambini.
Aha, sasa tuanzie hapa kwenye Kicheche sasa. Unapewa character ya kuambiwa wewe mamako na babako atakufa for the first time. Inakuwaje kuwaje kwa upande wako, ilikuwaje usiku?
Hey, say ilikuwa ngumu, lakini kwa kweli ilikuwa ngumu. Na nikawa nafikiria, yani mpaka nikawa natamani director aniambie vya mbele kabla ni sijavijua. Kwa sababu nilikuwa nataka kujua wazazi wangu wanakufaje, hatima yangu na mimi itakuwaje, na huyu mama humu ndani nitaishi naye vipi. Lakini director akawa ananiambia yani kitakapo kifika kipande chako ndipo utakapoambiwa. Vya mbele vya nanili, hatutakuambia, havikuhusu.
Havikuhusu, okay. Ukawa unapewa tu bwana, leo unaenda kushuti.
Leo una shoot hivi, kawa naenda na shoot japokuwa kuna ugumu, lakini hivyo hivyo unajua ukipoa ile character umefiwa, I say inauma.
Really hard. Na hujawahi kupoteza mzazi hata mmoja.
Na sijawahi kupoteza mzazi, wazazi wangu wote wapo.
Okay. Sawa. Experience yako kufanya kazi na Kicheche. Kwa takriban naweza nikasema miezi miwili ama mitatu tayari umeshafanya naye kazi. Kicheche ni mtu wa aina gani?
Yani kiukweli kabisa Kicheche ni mtu mmoja poa sana. Alafu ni yani I say sielewi hata nimfananishaje. Mkaka wetu yuko simple, yuko vizuri, mcheshi, ana tabia nzuri. Unajua kuna wale watu wengine wakijiona wao mastar wanakuwa yani wanajiweka fulani, mimi star, mimi ndio kila kitu. Lakini kwa Kicheche I say mtu wa tofauti sana.
Okay.
Sana.
Na umefanya naye kazi akiwa kama bosi wako, huku upande bosi, upande mwigizaji mwenzio. Ana play part zake vipi za kutenganisha ubosi na ufanyakazi at the same time?
Kama tukiwa tupo nje ya kazi, tuko naye vizuri, tunacheka naye vizuri, yani anakuwa mtu mwingine kabisa. Ila tukienda upande wa kazi anakuambia sitaki masiala, na anakuwa mkali kabisa kwenye kazi.
Okay. Sawa sawa. Tumepata nafasi ya kuona kwenye hizi kazi kadhaa naweza nikasema, lakini hii ya Kiben Ten imemng'arisha Belina zaidi. Belina ameonekana zaidi. Utofauti wa zile kazi ambazo ulikuwa unafanya zamani na hizi za sasa hivi upoje kwa upande wako?
Utofauti upo, yani kwa sababu kazi za zamani nilikuwa napita tu kidogo kidogo. Yani narashia rashia.
Let's say unapita tu ama unaongea maneno mawili matatu afu unakuwa huonekani tena.
Yani naongea maneno mawili matatu nakuwa sionekani au nakuwa sina uhusika mkubwa sana. Lakini kwenye Kiben Ten nimepata uhusika mkubwa na ndio maana watu wamenitambua kwa haraka.
Okay. Kwa upande wako sasa kuna experience gani ambayo umeipata zaidi na unaendelea kuipata?
Sielewi hapo hata nisemeje.
Tuambie. Tuambie bwana. Asituminyie.
Experience niliyoipata ni kubwa sana tena sana sana, na imezidi kunitia nguvu ya kufanya kazi kubwa tena sana sana na sana, na imenipa ujasiri mkubwa.
Okay. Sawa. Tukimzungumzia Belina, yule Belina ambayo tulikuwa tunamuona kule na huyu wa Kicheche, kidogo tunaweza tukasema kuna utofauti kwenye swala zima la maisha yako na watu ambao walikuwa wanakuona upande wako. Kiben Ten imekuongezea nini?
Kiben Ten imeniongezea pakubwa, yani kwa sababu sasa hivi tofauti na mwanzo. Unajua sasa hivi nikipita sehemu yoyote lazima watu waniite. Yani lazima watu waniite, wanisimamishe, waniulize. Yani hese imenipeleka pakubwa sana.
Okay. Na wewe ulikuwa unategemea hicho kitu kutokea ama umesurprise, hukuwa unafikiria kwamba hivyo vitu vitatokea?
Yaani nilikuwa nategemea hivyo lakini sikujua kwa wakati gani.
Okay. Ila umeona ukubwa ambao umekuja nao ni tofauti.
Ni tofauti kabisa na nashukuru Mungu kile nilichokuwa nakihitaji sasa naona kinakuja.
Ila kuna kitu alikuwa anakihitaji bwana kimeanza kuja. Sijajua kimekuja na gari au kimekuja na nini. Mtu ambaye ulikuwa unahitaji nini na umeanza kukiona sasa kinafika.
Aisee, mimi nilikuwa nahitaji kuwa yani msanii mkubwa, nilikuwa nataka niwe superstar. Sio superstar tu bila hela. Nilikuwa nataka niwe superstar, nilikuwa nataka niwe na hela. Sasa naanza kuona matunda yanakuja taratibu.
Sawa sawa. Kuna baadhi ya watu wanaweza wakajudge kitu kimoja. Upande wako kwenye swala la malipo imekaje? Kwa sababu kuna baadhi ya watu ambao nishawahi kufanya nao interview, wengine wanasema kwenye malipo kunakuwa kuna kulegea lega, wengine wanasema hawakuwahi kupata malipo, wengine wanasema hawakuwahi kupata nafasi kabisa za kuonekana. Wewe upande wako kwenye malipo ilikuwaje?
Mimi kiupande wangu nalipwa.
Okay.
Yani mimi nilivyoingia kwa Kicheche tulikuwa tumekubaliana kila mwezi. Kwa hiyo nifanye kazi nisifanye kazi, mwisho wa mwezi pesa yangu napata.
Kwa pesa inaingia.
Inaingia.
Sasa wale walikuwa wanasema mbona walikuwa wanataka kumtia ubaya Kicheche? Au unaonaje?
Sijajua wao na mioyo yao, ila kwangu mimi binafsi yangu nilikuwa nalipwa.
Okay. Sawa sawa. Okay, bwana, mimi nataka tumalizie kwenye hii Kicheche alafu tuje kwenye unyago. Hii Kiben Ten imetengeneza jina kwa Belina, naweza nikasema. Belina sasa hivi akipita barabarani watu wanajua yule ni Belina. Belina alishawahi kufanya kazi huko nyuma. Utofauti na changamoto ambazo Belina aliwahi kuzipitia huko nyuma, atugeie hapa. Anacheka.
Mimi labda naweza kusema nilikuwa special, sikumbuki nimepitia changamoto gani.
Okay. Hakuna changamoto yote ambayo umewahi kupitia ikawahi kukukwaza na kukukatisha tamaa kwenye masuala mazima ya kuigiza?
Sijapitia changamoto kubwa sana, labda kitu ambacho kilikuwa kimenikatisha tamaa huko nyuma, nilikuwa nafanya kazi lakini nilikuwa silipwi.
Okay.
Nimekuja kwa Kicheche ndo nimeanza kuipata hela sana.
Okay, kwa maana hiyo Belina yuko chini ya Kicheche, anafanya kazi chini ya Kicheche, kwamba Kicheche yeye msanii wake ni Belina na watu wengine, ama?
Mimi ni msanii wake.
Okay. Kwa hiyo una mkataba pale. Atufungukie tu.
Sina mkataba ila ni msanii wake. Muda wote akinihitaji naenda kufanya kazi.
Sawa sawa. Tukutoe huko tukulete kwenye Unyago. Unyago ni filamu ya aina gani kwako? Maana tupata nafasi ya kukuona mule ndani. Tuambie tu kidogo.
Ina nini nimesema?
Ni filamu ya aina gani kwako?
Ni filamu ambayo inahusu unyago. Yaani kufundwa kwa mwanamke.
Upande wako wewe unaiona ni ya aina gani sasa? Inaleta nini? Ina impact gani kwa upande wako?
Kwangu mimi kitu kinacholeta ni inaelimisha kwenye, unajua sisi wenye makabila tofauti tofauti lazima tupitie hizo mila za kuchezwa. Na ndo kitu ambacho kipo mule.
Kwamba Belina alishawahi kupitia hizo za kucheza na nini?
Movie yetu inaruhusu hivyo, si Wasukuma huwa tupitie huko.
Okay. Kwa maana hiyo Wasukuma hawapitii huko kwenye unyago.
Kwenye unyago sisi huwa tupitie.
Okay, sawa sawa. Inabidi jamani nitaenda ku Google nijue ni kabila gani ambao wanapitiaga kwenye hizo mambo. Maana sana sana nasikia Wazalamo, Wandengereko, okay? Nitaenda ku Google zaidi ili nijue na afu ni nini haswa huwa kinafundishwa huko ndani. Ili nami nipate kukijua zaidi. Sije siku nikashindwa vya kuongea kwa watu. Okay? Umepata nafasi ya kuonekana kwa mara nyingine kwenye filamu kubwa kama character mkubwa. Nini ambacho watu wategemee? Wategemee unyama kama ule ambao waliuona kwenye Kiben Ten ama wategemee more?
Yaani wategemee unyama mkubwa tena sana. Kwa sababu humu kwenye unyago, yani kakaangu ndo maisha yangu.
Okay.
Alafu kuna watu wanataka kumzuru kakaangu. Wewe unaichukuliaje?
Mbaya hiyo.
Watanikoma kwenye unyago.
Utawabuta?
Acha.
Sasa hizo nguvu unazo?
Mimi nina nguvu. Wewe sukuma hatujapoa unajua.
Kumbe.
Ala. Hey.
Ili ndo nimelijua sasa hivi. Kwa kumbe hadi wanawake Wasukuma wanakuwaga na nguvu.
Yaani sisi ni tuna nguvu.
Oh yeah.
Sijali mganga, sijali mtoto wa chifu. Atakayemgusa kakaangu lazima nidili naye kwa gharama yoyote ile.
Oh yeah. Kwa hiyo tusubirie vingi vizuri.
Wakae mkao kula kwenye unyago, wamsubiri Belina.
Sawa. Sawa bwana. Mimi niseme tu neno moja kwa mashabiki zako, lakini pia ikitokea mtu anatamani kufanya kazi na wewe ni nini anaweza kukupata wapi na vipi?
Akitokea mtu anataka kufanya kazi na mimi, kiufupi sasa hivi nipo chini ya huyu kaka yangu ambaye ni Luta. Kwa hiyo mtu yote akihitaji kufanya kazi na mimi awasiliane kwanza na Luta.
Okay. Sawa sawa. Bwana Belina anasema ukitaka kufanya kazi na yeye uwasiliane na Ruta Man. Bonsina Man.
Unaweza ukampata huko, unaweza ukafanya naye kazi Belina. Mimi naitwa Lane, nilikuwa na Belina ambaye tumepata nafasi ya kumuona kwenye Kiben Ten, lakini pia sasa hivi tumepata nafasi ya kumuona kwenye Unyago na anaua mule ndani. Tuende tukaitazame Unyago ili tujue zaidi nini kinachoendelea. Thanks for your time.